Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena ambao Mungu amenipa kibali ili niseme na wewe kile Mungu amekikusudia kwako. Na kwa neema kubwa ya Mungu siku ya leo nitakuwa ninazungumza na wewe ujumbe wenye kichwa achilia nguvu ya ufufuo. Achilia nguvu ya ufufuo. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawaangamii kwa kuwa shetani ana nguvu nyingi. Hawaangamii kwa sababu ufalme wa giza umekuwa na mamlaka kubwa. No, maandiko yanasema moja ya kitu kinasababisha watu wa Mungu waangamizwe ni ile hali ya kukosa maarifa. Elewa mtoto wa Mungu, siku zote unapoyakosa maarifa fulani, kule wewe kukosa maarifa, maanake kule wewe kutojua, ndiko shetani atakako kutumia kuyapiga maisha yako, ndiko shetani atakako kutumia kuharibu maisha yako. Kule wewe kukosa maarifa, maanake kule wewe kutofahamu, ndipo au ndio ufalme wa giza na wakala wote wa ufalme wa giza watatumia kukuweka kwenye mateso mengi. Sasa moja ya jambo ambalo watu wengi wameshindwa kulifahamu, watu wengi wamekosa maarifa kwalo, ni kwa habari ya kuachilia nguvu ya ufufuo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura yake ni ya 10, alafu mstari ni wa 10. Maandiko yanasema mwizi haji, akija anakuja kuiba, anakuja kuua, anakuja kuharibu pia. Mwizi anayetajwa hapa ni shetani. Ni vyema mtu wa Mungu ufahamu, shetani hatayajalia maisha yako, wala shetani hatatuma mawakala wake kujalia maisha yako. Lakini wakati wowote utakapogundua kwamba amekuja au ametuma wakala wake yeyote kuyajilia maisha yako, elewa anakuja kufanya kazi hizi tatu au moja kati ya hizi tatu. Atakuja ili aondoe kitu cha baraka kwenye maisha yako. Hii ndio ina maana ya kuiba. Lakini atakuja ili afanye uharibifu kwenye eneo fulani la baraka kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Yohana 10:10, akija anakuja kuiba au anakuja kuharibu. Lakini jambo la tatu ambalo akija anakuja kulifanya, anakuja kuua. Maandiko yanaweka wazi kabisa, ni tabia ya shetani, ni tabia ya ufalme wa giza kuua vitu kwenye maisha ya watu. Na kwa sababu ni tabia ya shetani kuua vitu, na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba ametupwa chini na ole wao wakaao duniani. Maadamu yuko hapa, ninapenda uelewe mtoto wa Mungu, adui atajaribu tena na tena kuua vitu vyako vya baraka. Atajaribu kuua hali yako ya kifedha, hali yako ya kiuchumi. Atajaribu kuua, atatafuta kuua kibali ulichonacho, atatafuta kuua ndoa yako, atatafuta kuua lolote la baraka ambalo linaendelea kwenye maisha yako. Na kwa sababu shetani ana tabia ya kuua, moja ya siri lazima uwe nayo ili uwe salama. Moja ya siri ambayo lazima utembee nayo na utafute kuitenda ili uwe salama ni kwa habari ya kuachilia nguvu ya ufufuo. Na ni kwa nini uachilie nguvu ya ufufuo? Ni ili pale atakapopata nafasi na akaua lolote kwenye maisha yako, ujue yale ya kupasayo kufanya ili kile kilichouawa ukiamshe tena. Na hapa ndio imekuwa bahati mbaya kwa wengi. Adui anapofanikiwa kuua mema yao, anapofanikiwa kuua baraka zao, inakuwa ndio shughuli imeishia pale. Unamwona mtu aliyetembea kwa kibali kikubwa kwenye maisha yake, lakini adui aliinuka, ufalme wa giza uliinuka na ukaua kibali. Unaona mtu anakaa miaka na miaka akiwa amepoteza kile kibali. Unamwona mtu aliyekuwa anafanya vizuri kiuchumi Ufalme wa giza ukapiga uchumi wake, ufalme wa giza ukaua uchumi ule, na unamwona mtu anavyosafa, na wengine kwa bahati mbaya huwa hakuna kuinuka tena. Ni kweli akiua hakuna namna kinaweza kitu kile au baraka ile ikaishi tena? Jibu ni hapana, inaweza ikaishi tena. Lakini kwa nini adui akishaleteza uharibifu, akishafanya mauaji kwenye vitu vya baraka na mema ya wengi huwa hawaoni yakiinuka tena? Ni kwa sababu anapoua watu hao wanakuwa wamekosa maarifa ya nini wafanye ili kile kilichouawa kipate kuishi tena. Na ndio maana leo kwa neema kubwa ya Mungu ninakuletea ujumbe huu, achilia nguvu ya ufufuo. Wakati wowote unapoona kuna eneo lilifanya vyema sana, lakini kwa namna moja ama nyingine ufalme wa giza umeua, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kupitia masikitiko na kuchoka. Unatakiwa uwe na maarifa ya namna gani lile lililouawa, ni namna gani kile kilichouawa kinaweza kikainuliwa na kikaishi tena. Hivyo ninakufundisha ujumbe wenye kichwa, achilia nguvu ya ufufuo juu ya baraka yako ile ambayo kwa namna moja ama nyingine ufalme wa giza umeua, umeleteza mauaji na kusababisha ile baraka isifanye vile ilivyokuwa inafanya. Ninakufundisha jinsi sasa ya kuachilia nguvu ya ufufuo. Jinsi gani utaachilia nguvu ya ufufuo? Ni mambo yapi anatakiwa mtu kuyafanya ili aachilie nguvu ya ufufuo juu ya baraka yake ile, juu ya jema lake lile lililouawa? Jinsi ya kuachilia nguvu ya ufufuo. Mtoto wa Mungu, ninapenda uelewe, yapo mambo matano unayotakiwa kuyafanya ili uachilie nguvu ya ufufuo juu ya lile ambalo ufalme wa giza kwa namna moja ama nyingine imeleteza kifo, lile ambalo ufalme wa giza umeliua. Yapo mambo matano ambayo unatakiwa uyafanye wakati wote unapokuwa katika kuachilia nguvu ya ufufuo, ili uone lile lililouawa likiamka, likitenda vyema tena, likiishi tena. Na jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ili kuachilia nguvu ya ufufuo, jambo la kwanza unalopaswa kulifanya unapoachilia nguvu ya ufufuo juu ya lile ufalme wa giza umeua, la kwanza ni zuia maziko, kuzuia maziko. Yaani wakati wowote ufalme wa giza unapoua lolote la baraka kwenye maisha yako, ili lile lililouawa liamke tena, ni lazima ujifundishe kuachilia nguvu ya ufufuo. Unaachiliaje nguvu ya ufufuo? Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni zuia maziko. Ni kweli ufalme wa giza umepiga, ni kweli ufalme wa giza umeua, lakini ni kwa namna gani sasa utalifanya lile lililokufa lipate kuamka tena? Jambo la kwanza ni lazima uzuie maziko. Usikubali kwa namna za rohoni wala kwa namna za mwilini lile ambalo ufalme wa giza umeua likafanyiwa maziko. Na waovu wanafanya maziko kwa namna za mwilini, lakini pia huwa wanafanya maziko kwa namna ya rohoni. Wakati wowote wakiisha kuua baraka yoyote kwenye maisha yako, wakiisha kufanikiwa kuifanyia ile baraka maziko, ukweli inakuwa shughuli imeishia pale. Ili uweze kuachilia ufufuo, hatua ya kwanza ni lazima uzuie maziko. Hatua ya kwanza itakayosababisha kwa wepesi lile lililouawa kwenye maisha yako lipate kuinuka ni kuzuia maziko. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 7. Angalia mara moja kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 15. Luka 7 11 mpaka 15, neno la Mungu linasoma hivi: baadaye kidogo Yesu alikwenda mpaka mji mdogo unaoitwa Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye, na makutano pia yalimfuata Yesu. Na alipokaribia kwenye lango la mji ule, Hapo palikuwa na maiti. Maiti manake huyu mtu ameuawa, anachukuliwa nje, na ni mwana wa pekee wa mama, mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma yule mwanamke, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, ninakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, na Yesu akampa mama yake. Neno la Mungu linatuonyesha kijana aliyekuwa amekufa, na maandiko yanasema mtoto huyu, kijana huyu alikuwa mwana wa pekee wa mama aliyekuwa mjane, na alipokufa, maandiko yanasema walikuwa wanamchukua makutano mengi, wanakwenda kufanya maziko. Na Yesu alipoona wanakwenda kufanya maziko, neno la Mungu linatuonyesha Yesu alisogelea ule mkutano unaochukua lile jeneza ili kwenda kufanya maziko. Na maandiko yanasema alipofika na Yesu akagundua alikuwa mtoto wa pekee wa huyu mama. Yesu alimhurumia huyu mama, alafu Yesu akazuia ule mkutano unaokwenda kufanya maziko. Na alipouzuia akafungua jeneza, alafu akaachilia nguvu ya ufufuo kwa kumwambia yule kijana inuka, na maandiko yanasema yule kijana akainuka. Mtoto wa Mungu, ninapenda uelewe, haijalishi aliuawa, lakini ili aamke, hatua ya kwanza ambayo tunafunuliwa kimaandiko, ili kuachilia nguvu ya ufufuo, hatua ya kwanza ni lazima uwe na uwezo wa kuzuia baraka yako isifanyiwe maziko. Tunamwona Yesu akizuia kijana asiende kuzikwa, na alipozuia kijana asiende kuzikwa, ndipo nguvu ya ufufuo ilikuwa kazini. Hivyo ninapenda uelewe, kuna mema yako watayaua, lakini wakishayaua hakikisha kwa namna za rohoni na namna za mwilini hauruhusu wafanye maziko. Na ukishapita kwenye hiyo hatua ya kwanza, kwamba haijalishi wameua uchumi wako, wameua kibali chako, haijalishi adui kafanikiwa kuua ndoa yako, lakini kwa namna za rohoni na namna za mwilini usikubali ile baraka yako ifanyiwe maziko. Ukishafanikiwa katika jambo hilo, uelewe tumaini lipo. Maadamu umepinga maziko, tumaini lipo kwamba siku moja hii baraka itaamka tena. Lakini maziko yakifanyika, simaanisha haiwezi ikainuka, lakini haiwi rahisi kama ukifanikiwa hatua ya kwanza kuzuia maziko. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, maandiko yanakuonyesha kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 13 mstari wa 20 mpaka wa 21. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari ni ule pale wa 20 mpaka wa 21. Elisha akafa. Okay, Elisha alipokufa nini kikatokea? Nao wakamzika. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo mwa mwaka. Ikawa kuna watu fulani walipokuwa wakizika mtu wao, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mahali Elisha alizikwa. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifufuka akasimama kwa miguu yake. Maandiko yanasema siku moja, siku za Elisha kukaa duniani zilipomalizika, Elisha akafa, na maandiko yanasema wakamzika Elisha. Lakini kwenye eneo lile alilozikwa Elisha, kuna watu walikuwa wamekwenda pale ili kufanya maziko, na walipokuwa wanafanya maziko, na kabla hawajamaliza kufanya maziko, waliona kikosi cha maadui, na walipoona kile kikosi cha maadui wakaahirisha kufanya maziko. Maandiko yanasema maziko yakaahirishwa, maziko yakasimamishwa, maziko hayakufanyika. Wakatupa ile maiti mahali Elisha alipozikwa, na maandiko yanasema alipodondoka kwenye kaburi la Elisha, yule ndugu aliinuka. Kwa hivyo unaweza ukaona yule ndugu anainuliwa na mifupa ya Elisha, Lakini elewa, wangefanikiwa kumzika, mifupa ya Elisha isingemuinua yule ndugu, kwa sababu maziko yamezuiliwa, hajazikwa. Na ndio maana mifupa ya Elisha ilimuinua yule ndugu. Kwa bado tunabaki pale pale. Hatua ya kwanza ili kuachilia nguvu ya ufufuo ni lazima uzuie maziko. Ninapokufundisha ujumbe huu sahihi, sijui adui amefanikiwa kuua kitu gani kwenye maisha yako. Labda ninaongea na mtu ambaye ndoa yako imeuawa na ufalme wa giza. Inawezekana ni hali yako ya uchumi imeuawa, afya yako imeuawa, inawezekana kibali ulichokuwa unatembea nacho kimeuawa. Inawezekana ninapofundisha sahihi ninazungumza na mwanafunzi ambaye ulikuwa na uwezo mkubwa darasani, lakini leo ule uwezo umeuawa. Usikate tamaa, usichoke, maadamu bado hawajafanya maziko, tumaini lipo, kilichouawa kikainuka tena. Nami kwa ule upako wa Roho Mtakatifu ninazuia wameua, lakini hawatafanya maziko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hili waliloliua sasa liamke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo hatua ya kwanza, zuia maziko. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya unapokuwa katika kuachilia nguvu ya ufufuo, moja, zuia maziko. Lakini jambo la pili, rudisha roho ya uhai ndani ya kile kilichouawa. Moja, zuia maziko. Lakini hatua ya pili, rudisha roho ya uhai, lile ambalo wameliua kwenye maisha yako. Ikiwa unataka uone linaamka tena, unaachiliaje nguvu ya ufufuo? Jambo la pili, liuachilie nguvu ya ufufuo, rudisha roho ya uhai ndani ya kile kilichouawa. Elewa, kilipokuwa kinafanya vyema, kilifanya vyema kwa kuwa kilikuwa hai, na sasa kimeuawa. Maanake roho ya uhai imeondolewa ndani yake, na ili kiamke, ili kiishi tena, ili baraka yako iwe hai tena, ni lazima ujifunze kurudisha roho ya uhai iliyoondolewa na ufalme wa giza ndani ya kile cha baraka kilichouawa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17. Angalia na mimi pale unaponisikiliza na kunitazama. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17, alafu mstari wake ni ule pale wa 21 mpaka wa 22. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 21 mpaka ule pale wa 22. Maandiko yanasema Eliya akajinyoosha juu ya yule mtoto mara tatu, akamwomba Bwana, na maombi yalikuwa haya hapa. Akamwomba Bwana akinena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu irudi ndani yake tena. Roho ya uhai ya mtoto huyu irudi ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya uhai ya yule mtoto ikamrudia, akafufuka. Unaachiliaje roho ya ufufuo ndani ya kile kilichouawa kwa namna yoyote na ufalme wa giza? Ni lazima urudishe roho ya uhai. Elewa, kabla hakijauawa, kilipokuwa kinaishi kinatenda kazi, kabla hawajaua uchumi wako, kabla hawajaua kibali ulichokuwa nacho, wakati ule uchumi unafanya vyema, wakati ule kibali kinafanya vyema, wakati ule ndoa yako ilikuwa inafanya vyema. Ninapenda uelewe, ilifanya vyema kwa sababu roho ya uhai ilikuwa ndani ya ule uchumi wako. Roho ya uhai ilikuwa ndani ya ile ndoa yako. Roho ya uhai ilikuwa ndani ya kibali chako. Na ufalme wa giza ulipofanikiwa kuua, kile ufalme wa giza ulifanya, uliondoa ile roho ya uhai ndani ya kitu kile. Unapoachilia ufufuo, unapoachilia nguvu ya ufufuo, jambo la pili ni hilo, ni lazima urudishe roho ya uhai iliyoondolewa ndani ya kitu kile. Ninapoongea sijajua ufalme wa giza umeua nini kwenye maisha yako, lakini unapotaka kuona kile kilichouawa kinaishi tena, hatua ya pili ni hiyo, mtu wa Mungu, rudisha roho ya uhai. Fanya maombi kama aliyofanya Eliya. Maandiko yanasema mtoto huyu alipouawa, Eliya alipoomba, alipokwenda na kuomba, ombi la Eliya lilikuwa hili: Bwana Mungu wangu, ile roho ya uhai iliyoishi ndani ya mtoto huyu, na mtoto akawa hai, na leo ufalme wa giza umeiondoa roho ile, na ndio maana mtoto amekufa. Ninaomba Mungu, roho ile ya uhai irudi ndani ya mtoto huyu. Na nimekuonyesha kwenye maandiko, alipofanya maombi haya, roho ya uhai ilirejea, na roho ya uhai iliporejea ndani ya Mtoto huyu, maandiko yanasema mtoto alifufuka akaishi tena. Ndivyo ilivyo kwa baraka zako zilizouawa. Ninajua uchumi ulifanya vyema, leo haufanyi vyema tena. Ninajua ulikuwa na kibali, kibali hakipo. Ninajua mwanao darasani alifanya vyema, lakini leo huelewi nini kinatokea. Najua biashara yako ilifanya vyema sana, lakini leo huoni biashara yako ikifanya vyema. Manake imeuawa. Na ili iishi tena ni lazima uachilie nguvu ya ufufuo. Na jambo la pili unalotakiwa kulifanya ili kuachilia nguvu ya ufufuo, rudisha roho ya uhai iliyoondolewa ndani ya hiyo baraka yako iliyouawa. Na jambo la tatu, unaachiliaje nguvu ya ufufuo? Jambo la tatu, tamka pumzi ya uhai iingie ndani ya kile kilichokufa. Jambo la tatu, tamka pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai iingie ndani ya kile kilichouawa. Kitabu cha Ezekiel 37 inakuonyesha hatua ya tatu. Wakati wote unapokuwa katika kuachilia nguvu ya ufufuo juu ya lolote kwenye maisha yako ambalo kwa namna moja ama nyingine ufalme wa giza umeua. Nimekuambia jambo la kwanza, ili kuachilia nguvu ya ufufuo, zuia maziko. Lakini baada ya hapo kuna mambo lazima uyafanye. La pili, rudisha roho ya uhai. Lakini jambo la tatu ambalo pia unaposhughulika na kuachilia nguvu ya ufufuo ni lazima ulifanye. Jambo la tatu, tamka pumzi ya uhai iingie ndani ya kile kilichouawa. Kitabu cha Ezekiel sura yake ni 37. Ezekiel 37 mstari wa kwanza na wa tatu. Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu mstari wa 9 mpaka wa 10. Ezekiel 37:1 mpaka 3, alafu 9 mpaka 10. Ezekiel 37:1, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekiel 37:1, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lile bonde lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza ikaishi? Okay, mifupa hii ni ya watu waliouawa. Je, inaweza ikaishi? Nami nikamjibu Bwana nikasema, e Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu anaiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu. Mmeuawa sawa, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasoma hivi, Ezekieli sura yake 37 mstari wa 9 na wa 10. Ndipo nikaita, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, e mwanadamu, uambie upepo, Bwana Mungu anasema hivi, njoo kutoka pande zote nne, e pumzi ya uhai, ukawapulizia hawa waliouawa ili wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia wakaishi. Pumzi ikawaingia wakaishi. Ni pumzi ipi iliyowaingia? Ndio hiyo naita pumzi ya uhai. Ninajua ziko baraka zako, mtu wa Mungu. Najua ziko baraka zako, msikilizaji wangu, zimeuawa kwa namna fulani na ufalme wa giza. Najua ameua uchumi wako, ameua kibali chako, ndoa yako imeuawa. Ninajua ule mpenyo uliotembea nao ufalme wa giza umeua. Kama nilivyoanza kwa kuambia, hapana kukata tamaa. Watu wa Mungu wanaangamizwa wakikosa maarifa, lakini hiki kinachokileta kwako ni maarifa, kwamba hautakiwi kubaki katika hali ya kukata tamaa, kusikitika na kuchoka. Achilia pumzi ya uhai juu ya hiyo baraka yako iliyouawa. Tamka pumzi ya uhai. Maandiko anasema walipouawa, Mungu alimwambia Ezekiel, tabiria pumzi ya uhai. Maanake ita pumzi ya uhai, iambie pumzi ya uhai, njoo ingia ndani ya hawa waliouawa ili wapate kuishi. Na alipofanya hayo kwa imani, maandiko anasema pumzi ya uhai ilikuja ikawaingia na wao waliishi. Ndivyo itakavyokuwa juu ya baraka zako zilizouawa. Tabiri pumzi ya uhai, ita pumzi ya uhai iingie juu ya uchumi wako uliouawa, ingie juu ya biashara yako iliyouawa. Ita pumzi ya uhai ingie juu ya hicho kibali chako kilichouawa kwa namna fulani, na pumzi ya uhai ikiingia, hilo lilouawa litaishi.
Hiyo jambo la tatu, unaachiliaje nguvu ya ufufuo? Unaachilia nguvu ya ufufuo kwa kuita, kutamka pumzi ya uhai iingie ndani ya hili lililouawa. Na jambo la nne, unapoachilia nguvu ya ufufuo, jambo la nne, unapotaka la baraka kwenye maisha yako lililouawa lipate kuishi, jambo la nne unalotakiwa kulifanya, muondoe au kiondoe kwanza kilichokufa mahali pa kaburi. Yaani elewa, wakati wowote ufalme wa giza, zipo nyakati ufalme wa giza ukishaua baraka yako fulani, maandiko yanaonyesha huwa wanaenda kuweka kwa namna za rohoni na namna za mwilini lile la baraka waliloliua kwenye maisha yako, huwa wanaenda kuliweka katika roho au katika mwili mahali pa kaburi. Na lolote lililokalishwa mahali pa kaburi lisipoondolewa hapo, lisipoondolewa mahali pa kaburi, hali ya kufa huwa inaendelea juu ya baraka yako hiyo. Hivyo muondoe aliyeuawa au kiondoe kilichouawa, kiondoe kile kilichokufa mahali pa kaburi kilipowekwa rohoni au mwilini. Maandiko yanakuonyesha kwenye kitabu cha Yohana 11, Yohana 11 sura yake ni ya Yohana 11 mstari wake ni wa 34 mpaka wa 44. Yohana sura 11 mstari wa 34 mpaka wa 44. Maandiko yanasema Yesu aliletewa taarifa ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa rafiki yake jina lake Lazaro anaumwa sana, na Yesu aliwaambia maneno haya waliotumwa kumpa taarifa hii: ugonjwa alionao Lazaro sio ugonjwa wa kifo. Akawaambia, nendeni tu nyumbani kwa Lazaro, msiwe na hofu, msiwe na mashaka, kwa kuwa ugonjwa alionao Lazaro si ugonjwa wa kifo. Walipoondoka siku tatu baadaye, Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni Bethania, kwa kuwa rafiki yetu Lazaro amekufa. Na utaona Yesu alipofika nyumbani kwa Lazaro, alimuuliza dada yake Lazaro, dada zake Lazaro, Martha na Mariam, mumemweka wapi? Na kina Martha wakamwambia Yesu, njoo uone mahali tumemweka. Na alipelekwa Yesu mahali Lazaro amewekwa. Na ni wapi hapa Lazaro alipowekwa? Ni kaburini, mahali pa kaburi. Ndio neno la Mungu unaposoma linakuambia Yesu alipofika pale akalia machozi. Kwa nini Yesu alilia machozi? Alilia machozi kwa sababu ya mahali walipomweka Lazaro. Wapi? Mahali pa kaburi. Elewa, wakati wowote ufalme wa giza ukiwa lolote kwenye maisha yako, kwa namna za rohoni utaweka ile baraka yako iliyouawa mahali pa kaburi, ili kuhakikisha ile baraka itarudi tena. Ndio maana maandiko yanasema Yesu akalia machozi. Na baada ya kulia machozi, maandiko yanasema Yesu akaita kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Unisikilize, Lazaro alikuwa anapitia hali ya kufa. Kilichosababisha apitie hali ya kufa ni kwa sababu aliwekwa mahali pa kaburi. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Na walipoliondoa jiwe, haya ndiyo maneno ya Yesu, soma sawasawa: Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, yaani nje ya kaburi yule aliyezaniwa amekufa alikuwa hai. Nje ya kaburi yule aliyezaniwa amekufa alikuwa hai. Unielewe, hii biashara yako iliyouawa, hii ndoa yako iliyouawa, mawakala wa ufalme wa giza kwa namna fulani za kishetani, baada ya kuua baraka yako hii, wamekwenda kuiweka mahali pa kaburi. Usipoiondoa mahali pa kaburi, haiwi rahisi sana kuona baraka yako hii ikiishi tena. Ili uone inaishi tena, ni lazima uiondoe mahali pa kaburi. Leo kwa wito wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yangu, baraka yako yoyote walioua na wameiweka mahali pa kaburi, ninatamka inatolewa mahali pa kaburi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utaangalia pia kitabu cha Mathayo 28. Mathayo 28, alafu mstari wake ni ule pale wa kwanza mpaka wa sita. Kitabu cha Mathayo sura yake ni 28 Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yanasema baada ya Yesu kufa msalabani, walienda kumzika wapi? Mahali pa kaburi, kaburi la Yusufu. Pale ndio alipoenda kuwekwa Yesu. Maandiko yanasema siku ya tatu wanawake walikwenda ili kuutazama mwili wake, lakini walipofika pale, angalia kwa makini neno la Mungu linasemaje. Linasema malaika aliyekuwa pale aliwaambia hivi, je, mnamtafuta yeye aliye hai kati ya waliokufa? Mmekuja kumtafuta makaburini? Kwa sababu akiwa mfu hapa ndio mahali walimweka, na angeendelea kubaki mahali hapa angeendelea kuwa mfu. Akawaambia hayuko hapa, hayuko mahali pa kaburi, ameondoka mahali pa kaburi. Akawaambia wale wanawake, njooni mwitazame nguo yake, maana yake sanda yake. Na walipochungulia ndani ya kaburi waliona sanda, ila hawakumuona Yesu. Na ni maana nakufundisha ili uachilie nguvu ya ufufuo. Jambo la nne ambalo ni lazima ulifanye, ni lazima uondoe kile kilichouawa, ukiondoe mahali pa kaburi. Maadamu wameua na wamefanikiwa kukiweka mahali pa kaburi, maadamu kinakaa pale, hautaweza kuona baraka yako hiyo ikiishi tena, ikiinuka tena, ikifanya vyema tena. Na ndio maana watu wengi uchumi ulipokufa hujawahi kuinuka tena. Ninaongea na mtu sahihi ambaye tangu ameua ndoa yako umelipa gharama zote ulizoweza kulipa, lakini haijawahi kuinuka tena. Naongea na mtu ambaye ulikuwa na kibali juu ya hiyo kazi unafanya, na tangu ameua kibali chako, kibali hakijarejea tena. Nini kimetokea? Walipoua walienda kuweka mahali pa kaburi. Unapoachilia nguvu ya ufufuo, moja ya jambo lazima ulifanye, ondoa kwanza baraka yako hiyo mahali pa kaburi, na ndipo utaona hiyo baraka ikiamka, ikitenda tena kama ilivyotenda kama pale kwanza. Na jambo la tano na la mwisho, jambo la tano na la mwisho, unaachiliaje nguvu ya ufufuo? Jambo la tano na la mwisho unalopaswa kulifanya, shughulika na kaburi waliloweka baraka yako hiyo. Shughulika na kaburi lolote, rohoni na mwilini, walilo liandaa kwa ajili ya baraka yako hiyo. Shughulika na kaburi lolote rohoni na mwilini walioandalia ndugu yako huyo baraka yako hiyo. Hosea 13 mstari wa 14, kitabu cha Hosea. Hosea halafu ni kitabu au sura ya 13. Hosea sura yake ni ya 13. Moja jambo ambalo lazima lifanywe wakati wote unaposhughulika na kuachilia nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako, ili uone vya baraka vikiinuka, vikiendelea kuwa hai kwenye maisha yako, shughulika na kaburi lililoandaliwa kumpokea ndugu yako yule ili aendelee kuwa hai. Shughulika na ile nguvu ya kaburi, shughulika na lile kaburi, shughulika na kaburi lililoandaliwa kuipokea biashara yako, kupokea kibali ulicho nacho. Liharibu kabisa lile kaburi tangu sahihi, na hapo utaendelea kuona vitu ulivyo navyo vikiendelea kuwa hai. Hosea 13 alafu mstari wa 14, maandiko yanasema nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitawaokoa na mauti. E mauti, ya wapi mapigo yako? E kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Nitawakomboa na nguvu ya kaburi. Na unakomboaje baraka zako na nguvu ya kaburi? Unakomboa baraka zako na nguvu ya kaburi. Unawakomboa ndugu zako na nguvu ya kaburi. We mwenyewe unajikomboa na nguvu ya kaburi kwa kushughulika na kaburi lililoandaliwa rohoni au mwilini kwa ajili ya baraka yako hiyo. Kwa nini wataua vitu vyako? Na kwa nini wakiviua hautaona vikiishi tena? Ni ikiwa haukuwa na maarifa ya wakati wote, unapoona eneo fulani kwenye maisha yako linafanya vyema, kuiharibu nguvu ya kaburi. Mtu wa Mungu, nilikuwa nikisema na wewe ujumbe wenye kichwa achilia nguvu ya ufufuo. Na unaachilia nguvu ya ufufuo kwa kufanya mambo haya matano. Sahi, kwa neema ya Mungu na kwa ule wito wa Mungu unaotenda kazi juu ya maisha yangu, ninapoelekea kumaliza fundisho hili, ninaomba nifanye maombi na wewe, alafu muamini Mungu pamoja na mimi kwamba ninapokwenda kuomba, nguvu ya ufufuo itatenda kazi kwa lolote kwenye maisha yako ambalo kwa namna fulani ufalme wa giza uliliua.
Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu. Amepitia maarifa haya Jehova. Ninasimama naye kwa imani na kwa mapatano kwamba lolote la baraka ambalo ufalme wa giza ulifanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuliua kwenye maisha yake, likainuke na liishi tena. Sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, lolote lililouawa kwenye maisha yake, lolote la baraka ambalo ufalme wa giza umeua kwenye maisha yake, ninazuia maziko. Ufalme wa giza umeua, lakini nimekataa, hawatazika. Hawatazika baraka yake hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lolote waliloua kwa mtoto wake, lolote waliloua kwa ndugu yake yule, nimezuia maziko. Hawatazika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baraka hiyo haitafanyiwa maziko kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami sai katika jina la Yesu, baraka yake iliyouawa ninairejeshea roho ya uhai. Ile roho ya uhai iliyoondolewa na ufalme wa giza ndani ya baraka yake hii na kusababisha baraka yake ipitie kifo, ninarejesha ile roho ya uhai Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ee Mungu, kama uishivyo, irejeshe roho ya uhai iliyoondolewa ndani ya baraka ya mtu huyu, na baraka hiyo ipate kuishi tena. Sai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaitamka pumzi ya uhai juu ya hili lililouawa, e Bwana, juu ya lolote la mtu huyu anayenisikiliza na kunitazama lililouawa, ninarudisha pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai iingie tena ndani ya hili lililouawa na lipate kuishi tena. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu ali hai, baraka yake yoyote iliyowekwa mahali pa kaburi, ninaitoa mahali pale pa kaburi, mahali panapoendeleza umfu, mahali panapoendeleza hali ya kufa, ninaiondoa baraka yake mahali pale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nami sai Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kaburi lolote lililoandaliwa ili kupokea lolote la baraka la mtu huyu, nimeharibu nguvu ya hilo kaburi, nimevunja hilo kaburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova, ninambariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu nikisema akaone yale ya baraka kwenye maisha yake yakiishi tena, yakipokea uhai, yakiwa na uhai tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ee Mungu mwema, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Ninaomba mema na baraka visipunguke kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakubariki nikisema Mungu akutunze, akuweke salama na akupe kuona mema mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen.